Hi family, welcome to the Lucky Mom's channel. My name is the Lucky Mom Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. I want to share a story of a lady who has just come out boldly and she decided to share her story to the world about what she has been going through in Saudi Arabia. She's just speaking in Swahili. Swahili is one of the national languages in Kenya. So she's speaking in Swahili. For the sake of those people who don't understand Swahili, I just want to briefly tell you what she's saying, and you can take your time and listen to her. She's saying that she was poisoned 5 times. So the 5th time, that is when the doctor's report indicated that she should be taken back to her country, and the police also allowed her to be taken back to her country. So she was narrating this story while in Sakaka Deportation Center, this is in Riyadh, in Saudi Arabia, where most of ladies who are being deported, they are taken to that place. She is explaining how she was working from 7 a.m. to 12 midnight, and then she used to wash cars without pay. If she finishes one car, she starts another one, and the salary is just 900 Saudi riyals. So let me don't talk much about her. Just listen to what she is explaining, and you'll be able to listen. Finally, the last advice she will give other people, like, it's better you hustle from home, even if you get 100 bob, so long as you are safe. Just have a look.
Hey, nimewaletea story ingine tena. Kuna mama mwingine ameingia tu saizi hapa Sekan, huyu amepoisoniwa mara 5 mpaka amekatwa mkono. Hebu msikie story zake. Mimi tawaletea tu mastori kama bado niko hapa Sekan, nitawaletea tu mastori msikie.
Hao watu nilipelekwa wakati nilitoka kutoka Kenya, nilikuja nilikuwa na boss. Huyo boss nikakaa na yeye miezi 7, tukaanza kusumbuana, kusumbuana, kusumbuana. Huyo boss akanipea poison mara moja, nikakimbia hospitali, hiyo poison ikatolewa.
Unajua watu wanaona Unajua kusema mzee.
Wakati hiyo poison imetolewa, tena nikarudishwa kwa hiyo hiyo nyumba. Kurudishwa kwa hiyo nyumba the same. Tena akanipoison. Wakati nimekimbia barabara tena polisi wakanipeleka hospitali. Ripoti ikatoka bado niko mara ya pili.
Hiyo ni poison mara ya pili.
That poison nikaingia tu bado bado kwa ile nyumba, wakakuja wakaenda kwa police station wakahongana. Wakati walihongana nilipelekwa the same same nyumba. Sasa nikatoroka nikasema nikaletwa hapa Sakaka. Saa hizi niko wakati nilipelekwa Sekani.
Ukaletwa Sekan.
Wakati nilipelekwa Sekani nikasema tu bado nataka shughuli shughuli. Nikarudishwa the same same family. Ni wakati nimerudishwa the same same family, huyo naye akanipoison. Nikapelekwa hospital.
Poison 3.
Nikakimbia barabara tena nikarudishwa, nikatolewa hiyo poison. Record bado inatoka tu kwa hospitali ni Mara ya nne alinipea juice.
Poison.
Juice.
Poison ya 4 juzi tena.
Poison ya nne akanipea. Sasa akanipea poison ya nne wakati nilikuwa tu bado bado niko kwake. Polisi wakaniambia nirudi kwake, nikarudi kwa sababu ako na mama mzee. Wakati nimerudi sasa, jana ndio alinipeleka ndio alinipea poison na akanikata mkono, akakuta kama naosha, alikuja na kisu.
Mnaona mkono yake si iko na bandage.
Akanikata kichwa, alikuja ameshika kisu akanikata kisu na sasa wakati nimeamka asubuhi nikamwambia bado nalia poison, akanislap, akanislap. Wakati nimetoka nje nikakuja, akanitoa, akakimbia kwa kitchen, akakuja na kisu anikate. Nikasikia kisu juu, nikatoka nikatoroka nikaenda police station. Sasa niko kwa Sakaka saa hii. Sasa nataka enda nyumbani. Polisi, daktari ametoa ripoti niende nyumbani, hata polisi wametoa ripoti niende nyumbani.
Sasa ndo maana tunawaambia. Unaweza ambia wale menye wako huku aje, ebu waonge, watu wanafikiria ni uongo.
Mtu anachukulia ni mchezo.
Nawaambia ukweli, mtu yeyote yako kwa shule, jaribuni kurudi nyumbani, mtafute makazi ya 100, heri utafute 100. Huku sio kazi, huku ni madawa, wanauza watu mwili, wanauza watu mwili, anakupatia dawa, wanauza.
Huku ni mateso. Wanatoa macho.
Na huku Saudi ukiingia nyumba ya mama hivi na wasichana, unafanya kazi, unaenda kufanya kwa msichana, msichana mwenye hana sakara anakupeleka huko. Hata gari nilikuwa naosha mpaka gari, acha nikwambie.
No. Paka gari unawasha gari na unalipwa tu hiyo 900.
Hata gari nilikuwa naosha. Haya, wacha nikwambie shida yenye nimepitia. Nimepitia. Siwezi taka kurudi Saudi.
Waambie.
Siwezi taka kurudi Saudi.
Hata mtoto wako asiende.
Ya, saizi bado tuko Saudi na tuko Sekan, tunarekodi kitu kama tuko Sekan. Huyu amekuingia hapa.
Siwezi taka kuingia Saudi. Saudi ni shida tupu. Unalia, nimelia hiyo miezi 7, nimelia, nimelia. Unakuta wasichana wao, wasichana baada ya kukua na hii kitu damu ya mwezi, anatupa chini suruali ya ndani akitoa, anatupa tu mahali ametolea, hataki kujua, anaweka tu hapo na mahali nyumba na mama ina baba hawahofu, ana wewe unachukua, anakutumia takataka yote kwa choo, kwa bafu.
Badala ya
Akipata sasa apata mwezi anaweka kwa bafu, wewe unakuja unachukua.
Sasa niulize, okay, bila ulikuwa unapelekwa nyumba ya msichana wake kule kufanya kazi, au huyo msichana wake anakulipa ama ni ile ile 900 mwenye umeandikiwa kwa contract yako?
900.
Ile miezi 7 ndio nilikuwa wa kwanza, nilikuwa naosha gari. Nikiosa gari ikitoka, ingine inaingia kwa boma, naanza kuosha. Nilikuwa nalala 12. Sasa huku naamka saa 1.
12, unaamka saa ngapi?
Sasa huku nimekuja saa hizi sasa nimetoka, huyo amenikata.
Hiyo nyumba umeenda mpya siku 10.
Nilikuwa nalala saa 9.
Kuja ongea na Wangare, kuja ongea na
Unaamka saa ngapi?
Naamka saa 2, saa 9.
kuja ongea na Wangare.
Hebu kidogo.
Mpe tu hapo.
Mali unasema hiyo nyumba ulikuwa unalala saa 10. Yaani unalala saa 9, unalala saa 9 unaamka saa 10.
Kesi huyu.
Hata mimi nilikuwa naambia wao nataka pesa.
Eh.
Wanamsingizia alikuwa anataka kukata mama kisu.
Nani?
Unasikia utamu ya pesa? Ndio maana wacha nimesema wacha mimi niende kwetu. Wacha niende kwetu.
Wanamsingizia huyu story yake I heard that you are the other fellow has been there.
Huyu mwingine ni Muganda. Huyu wamemwekea kesi saa hizi ati alikuwa anataka kuua bosi wake.
The fellow has been taken to the office and she's made here.
Na walikuwa wanafanya nyumba moja wasichana wawili.
Same house, same office.
Fanya nyumba moja wasichana wawili, ule boss akaanza kupigana na mwenzi yake.
Mbona ako hapa? Which means they have a certain case to be away.
Huyu kwenda kuseparate, wamewekea huyu kesi sahi hapa ati yeye ndiye alikuwa anataka kuua boss wake.
Hata sikubali,
Boss yake ameshika passport yake, hata huyu anataka kuua boss yake.
Na huyo mwingine alienda jana,
Na huyo mwingine ameshaenda jana.
Jida, Jida, alipelekwa Jida.
na apartment wa simu.
Muone tu vile Waarabu wanatutesa sisi huku wa jamani. Waarabu wanatupitia. Sasa huyu msichana sasa aka hapa ako confused, ajui kitu ya kufanya, aka hapa. Ofisi hata ikitaka kumsaidia, hata tujui sasa ataenda wapi.
Anasubiri.
Sisi tukitoka hapa tumwache hapa, hata ajui ataenda wapi. Jamani, mtusaidie.
Mimi hiki Saudi.
Watoto wanaumia huku. Watoto wanaumia huku.
Naachana na Saudi kabisa.
Hey!